Kumekuwa na malalamiko kwamba wasanii wa kike kibongobongo kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava ni wachache. Sasa mmoja kati ya wasanii ambaye pia sasa hivi anafanya vizuri kwenye career yake, namzungumzia Heavy Girl, au sio? Mmoja kati ya wasanii wa kike ambaye pia anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Bongo Flava, na mimi nimekuwa nikimfuatilia vizuri sana hasa kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram na vitu kama hivyo. Nimeona sio mbaya leo Carrymastory TV mtafute, tupige naye story kidogo, tujue what next baada ya kuachia project zake kadhaa ambazo pia ameshaziachia na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Roger Mastory, niko na Heavy Girl.
Heavy. Heavy girl, yeah.
Yeah. Sometimes unakuita Heavy, only Heavy.
Yeah, only Heavy kwa sababu ile girl tumeweka kwa ajili, si unajua sometimes Instagram majina ni mengi, kwa hiyo tumeweka, lakini I am a girl.
Okay.
Yeah, well, Heavy.
Sawa, wengine wanakuita Havi, sio?
Yeah, wanakosea kosea kidogo lakini leo hii ngoja niwaambie naitwa Heavy.
Heavy.
Yeah.
Okay. Sawa, nilikuwa na jaribu jaribu kusearch kwenye YouTube kuangalia baadhi ya ngoma zako ambazo pia ushazifanya.
Yeah.
Nikawa nimeandika Heavy Girl, nikawa kama iko very complicated kupatikana nani ngoma zako.
Yeah. Channel zingine zote ukiachana na Instagram pamoja na Audiomack, huko kote natumia Heavy Girl. Yani kwenye Instagram na Audiomack natumia Heavy Girl, lakini sehemu nyingine zote search Heavy, kila kitu kinatiririka pale unakipata.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una historia moja na baadhi ya wasanii ambao pia tayari washachomoka, mfano kama Nandy. Nandy tunafahamu pia alikuwa church girl akifanya gospel mara nyingi, lakini pia tukimwangalia msanii kama Ruby alikuwa anafanya mziki wa gospel, at the end of the day akaanza kufanya mziki wa kidunia.
Yes. Yeah, ni kweli.
Kwa tafsiri ya haraka haraka, kwa nini wasanii wa kike wengi ambao wamejaribu kuforce tobo la mziki wa Bongo Flava like kama wana ka historia kamoja, hata kwa upande wako?
Yeah, kwa upande wangu pia hivyo hivyo, mimi ni church girl, church girl kabisa.
Same thing, yeah. Ah, kumbe wewe ni church girl.
Yeah, mimi ni church girl, kwa hiyo nimetokea huko na mimi na historia yangu yani makashikashi ni mengi.
Okay. Okay.
Mpaka nimefikia hapa nilipo. Yeah, safari ni ndefu.
Okay.
Yeah.
Ilikuwaje sasa church girl ukaamua kupotezea?
Ah, I say passion. Passion yani ni kubwa sana kwangu. Mimi napenda sana mziki. Yani hata nilipokuwa church lakini mziki nilikuwa wow, hauniachi nyuma.
Okay.
Sometimes nafuta nyimbo, sometimes nazirudia tena. Kwa hiyo passion ilikuwepo toka muda. That's why nikaamua, ngoja tu niamue kufanya mziki.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kuna baadhi ya wasanii wanafanya Bongo Flava same time pia wanafanya na gospel humo humo, watu kama kina Barnaba na nini. Kwa hiyo tutegemee kwamba Heavy hata kuja kuimba tena gospel.
Siwezi kusema hivyo. Mziki ni mziki na hizo ni genre tu za mziki. Sometimes unaweza ukamwimbia Mungu kwa sababu sisi wote ni watoto wake. Kwa hiyo unaweza ukamwimbia Mungu vizuri tu. Na ni gospel lakini sio ile gospel ile ambayo watu wenyewe wameizoea. Yeah, kwa hiyo watu wategemee, wanaweza wakapokea gospel pia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo unapiga yale mambo ya kusifu na kuabudu na nini, unaona?
Hiyo sasa tutaiona. Tutaiona kabisa kama itakuwa ni kutiririka pale Roho Mtakatifu, sasa tutaiona.
Okay.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho sana kwenye mitandao, nikasema nikikutana na jina lako linanichanganya Heavy, Havi, lakini tuishi kwenye Havi.
Heavy.
Heavy.
Yeah.
Okay, sawa. Do you think hii moment I think umekutana nayo kwenye Instagram sana sana, watu wamekuwa kuna kabato fulani hivi kanataka kuendelea mjini pale kati yako wewe na Yammi. Nikasema bwana, nikasema yule Diamond na Alikiba tumeanza kumpata sasa tena, au Nandy na Zuchu. Sasa hivi umekuwa like kama watu unajaribu mashabiki zako na mashabiki wa Yammi wanataka kutengeneza competition kati yako wewe na Yammi. I think umekutana nayo hii mitandao, si ndio?
Yeah, nimekutana nayo lakini mimi sidhani kama tunafanana naye kuanzia sound. Mimi niko different na yeye. Mimi na sound ya yes, hafanani na mimi.
Yammi hafanani na wewe.
Hatufanani yani, tuko tofauti wote. Muonekano wake
Lakini mashabiki wanakufananisha.
wao wananifananisha kwa muonekano. Nikija kwenye muonekano pia hatufanani. Yaani mimi niko tofauti, mimi na vibe nyingine na yeye pia ana vibe nyingine kwenye body. Body lake yeye ni la kawaida. Mimi ni fitness body. Yaani ukiangalia kwangu lazima ulishangae mara mbili kwa sababu yeah.
Bwana bwana.
Kwa hiyo hatufanani ila kila mtu ana mvuto wake.
Kwa hiyo lile la Yammi unaweza kuangalia mara moja, lakini la kwako mtu hawezi kushangaa mara mbili mbili.
Wewe unaonaje?
Eh?
Ni kweli unaweza ka
Wewe unahisi kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na Yammi? Ambacho pia wabongo labda pengine wakati mwingine wanakufananisha naye?
Mimi kama nilivyosema kwamba yani mimi na yeye hatufanani. Kuanzia sound na kila kitu hatufanani. Kila mtu ana vibe zake na kila mtu ana taste yake kwenye industry. Kwa hiyo hatufanani. Labda wao siku moja watakuja kutofautisha hicho kitu, ila hatufanani.
Unahisi anakuweza?
Wewe unanichokoza.
Wewe unavyoona yani kwa uimbaji wako, bodi yako na nini, as you said kwamba bana bodi yako inaweza kama mtu akaangalia mara mbili mbili na nini. Wewe kwa upande wako unahisi anakuweza?
Hapana, sidhani, sidhani, sidhani kwa sababu kila mtu nilikwambia kila mtu ana vibe zake. Yaani kuna mtu mwingine pia labda haniwezi pia. Like sio yeye tu lakini kuna watu wengine pia hawaniwezi. Ni basi tu ila kuna watu wengine pia hawaniwezi, labda niseme hivyo.
Okay.
Yeah, so tu yeye. Yeah.
Paka kwenye bodi na nini.
Kila kitu. Kila kiuno kidogo.
Kitumbo kidogo ila cha Yammy kikubwa.
Ukishika tu hivi mikono yako yote inakutana.
Ah, wacha. Ila cha Yammy kikubwa kikubwa kile.
Jamani wewe, mbona umemkazania?
Inabidi labda afanye fanye gym kidogo nini, tumbo liwe kama dogo kama la kwako.
No. Hapana, kila msanii pia anatakiwa kufanya mazoezi kwa sababu unene ni mbaya. Unene kwa msanii sio mzuri, kutusua ni kazi ukiwa mnene.
Kuna mtu mmoja kaniuliza yule Havi anakula kweli yule? Mbona kama kamwili kanataka kupepesuka fulani.
Yaani naambiwa nina njaa, yaani mimi nimekaa tu kama nina njaa. Mwenyewe nawashangaa kwa nini wananiambia nina njaa. Yeah, ila ni muonekano wangu ambao nautengeneza kila siku.
Okay.
Yeah.
Sawa, ukiona hii like kama kitaharuki fulani hivi cha kiaina ambacho pia wabongo wanajaribu kukitengeneza kwenye mitandao, we unahisi kwako ni sawa kwenye muziki wako kati yako wewe kulinganishwa na Yammy?
So sawa.
Sio sawa.
Yes. So sawa kwa sababu kila mtu yupo anapambana na anapambania ugali wake. Kwa hiyo Yammy anapambana na ugali wake, anapambania ugali wake na mimi pia napambania ugali wangu. Kwa hiyo sio sawa kutupambanisha kwa sababu wote kila mtu ana muonekano wake na kila mtu ana mashabiki wake na kila mtu ana taste yake na sisi wote ni wasanii wa kike ambao tunapambana ili siku moja tuje tuwape push wasanii wengine wadogo wa sasa wa kike kupambana.
Okay.
Yeah.
Ulishakutana naye?
No, sijawahi.
Na namba yake ya simu unayo?
Hapana.
Ikitokea labda producer ambaye unafanya naye muziki akataka ufanye naye collab, wewe uko tayari?
Niko tayari. Mi napenda sana kufanya kazi na wasanii ambao wana bring fresh energy in our industry. Kwa hiyo niko tayari kufanya kazi na msanii yoyote yule.
Okay.
Yeah.
Sawa. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kike sasa hivi, unajua kwa asilimia kubwa tunaona wasanii wa kike wanafanya sana ule mziki wa kibongo bongo. Lakini pia mimi nakuona kama umebase sana international. Kwa unahisi kwamba hii ndio itasababisha Heavy wabongo wamuelewa, ama kwamba unamaanisha kwamba wabongo wanashindwa kukuelewa wewe?
Mimi naamini wabongo wananielewa na ipo siku watanielewa. Ukiangalia hata kwenye akaunti zangu engagement kubwa ni wao.
Wewe unahisi wanakuelewa wabongo?
Kwa wananielewa, kuna wengine wananielewa lakini kuna wengine bado, lakini mimi bado nawapa muda na vile vile na wao pia wanipe muda, naamini ipo siku watanielewa.
Okay.
Yeah.
Unahisi kwa nini wabongo sasa hivi hawakuelewi?
Hapo ni kwa sababu tu ya lugha, ni lugha tu lakini music is universe. Kwa hiyo yani kama sasa hivi nimetoa ngoma yangu ya Psycho, wao ndo wanaipenda sana. Sababu ni ngoma ambayo ni lugha nyingine, nimeweka tu Kiswahili kidogo tu, lakini wanaipenda sana kwa sababu ni ngoma ambayo hata kama usipoelewa unaenjoy.
Okay. Unahisi lugha ndio inakuchelewesha wabongo washindwe kukuelewa?
Hapana, ni wakati tu wa Mungu ukifika.
Kwa nini?
Ting!
Ukipata show pale Mbagala Kizakiem pale, kuna mtoto kama nani yule Dogo Sergeant kwenye stage moja, tunaenda kuwaimbia sasa watoto wa Mbagala pale. Mashabiki zako wa Mbagala.
Kwa sasa hivi hawataweza kunielewa, lakini hapo baadaye na siku ikifika watanielewa. Lakini mwanamuziki ni performer. Kwa hiyo mimi ninaweza nikaperform vizuri wakaenjoy. Hata kama wasipojua nyimbo zangu naweza nikaperform vizuri na wakaenjoy. Yeah.
Ulikuwa unafanya mziki ili iweje yani? Yani uliamua kufanya mziki wa aina hii ambao unaofanya wewe sasa hivi ili iweje yani? Ama what's your plan?
Mimi kwanza kabisa siku na decide kwamba nataka kufanya mziki, cha kwanza nataka kufanya mziki kuinspire watu Kuwa motivate watu. That's why kila nyimbo yangu naimba lazima iwe na ujumbe. Yaani siwezi tu nikaimba tu ilimradi naimba imba. Naimba kitu chenye ujumbe. Haijalishi naimba Kiswahili, haijalishi naimba English, na haijalishi naimba lugha nyingine yoyote. Lakini naimba kitu chenye ujumbe. Unajua kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana na mziki ni uponyaji, yaani mziki ni healing. Kwa hiyo nilivyoamua kufanya mziki ndo nikajua kwamba watu wananihitaji. Yaani watu wananihitaji. That's why nilikuwa naimba vitu ambavyo na express watu wanavyopitia hapa na hapa na I make them feel better.
Okay.
Yeah.
So, yani, I think point yangu ni kwamba like kama hujanielewa, niomba niliweke hivi. Wewe mashabiki zako ni watu wa namna gani kibongobongo?
Mashabiki zangu mimi kwa kweli ni watu wote. Kwa sababu hata kwenye comment zao mimi nikimwangalia tu huyu shabiki najua huyu shabiki ametokea Mbeya.
Okay.
Sasa just imagine kwa mtu ambaye anafikiria labda Hevi anaimba sana Kiingereza, kwa mashabiki zake watakuwa wale wakishuashua. Unaona eh?
Na mara nyingi naona hivyo.
Lakini hapana, ukiangalia kwenye akaunti yangu watu wengi wanakuja kucomment mle unamkuta tu ni mtu fulani hivi tokea nyuma.
Okay. Sana sana ni wanaume au wanawake?
Kwa sasa siwezi kujua ila naona wote ni mashabiki zangu wazuri sana ya.
Kwa hiyo hujafanya ile research yoyote kuona kwamba bana kwenye Instagram yangu na mziki wangu hapa nikiangalia kwenye peji yangu hapa wamejaa sana wanaume ama wamejaa sana wanawake, na nitakuuliza swali hapo baadaye.
Ukisema kwenye Instagram yangu wamejaa wanaume wakaka kwa kweli. Wamejaa wakaka.
Bwana bwana, wacha.
Lakini kwenye sehemu nyingine wote ni mashabiki zangu, wanawake kwa wanaume.
Unahisi wanaume wanataka nini sana kwenye peji yako ya Instagram?
Hebu tuwaulize, hebu mnataka nini? I think wanaenjoy sana mziki wangu mzuri na sound nzuri, muonekano, yeah, kuna vitu vingi sana ambavyo wanafanya na wafanya waenjoy. That's why wanakuwa mule mule.
Okay. Sawa, speaking about muonekano wako, by the way, as you said kwamba kwenye peji yako ya Instagram umesema fan base yako kwa asilimia kubwa ni wanaume na ndo numbers kubwa ambazo I think kuna followers wengi sana kwenye peji yako ya Instagram. Ni namna ambavyo pia unavyojiweka kwenye Instagram page yako, kwa sababu imechangamka, sio swala dogo yani nikiangalia nikasema mbona kama Hevi amechachuka hivi kachangamka hivi. Ni namna ambavyo ulijua kwamba wanaume mimi niwapigie style fulani hivi, kuna mapicha picha yale ya kutisha yale ku neck kidogo na nini.
Hapana, sio kwamba nawafanyia kwa ajili ya wao wanaume tu kwamba mimi nataka nini, hapana. Ila tu nimeamua kutengeneza muonekano wangu wa namna hiyo. Sio kwamba ninafanya labda kwa lengo fulani, no. Nafanya tu kwa sababu mimi nataka muonekano wangu uwe hivyo, na hiyo ndio style yangu, yaani hiyo ndio style ya Hevi.
Okay.
Yeah.
DM vipi kule Instagram?
Haziwezi kukosa.
Wacha. Unazifungua zingine?
Nafungua na huwa naona.
Sana sana wanasemaje?
What's your number? Hey, I love you.
Na unawajibu sometimes.
Hapana, mi huwa sijibu nanilia DM yote naingia. Huwa najibu DM ambayo imekaa kibusiness kabisa. Mtu ameshatiririka pale, say nataka hivi hivi na hivi. Hey, nimeona una kazi nzuri, nataka tufanye interview. Unafungua DM ya, unamwona mtu amekuja business.
Kuna wanaume wengine ambao wanakuja labda like unajua kuna zile, unajua kila mtu anakuwa na tabia zake. Anaweza kuwa anakuwekea bana nataka tuna dola mia ngapi?
Hizo zipo.
Wacha.
Zipo nyingi sana. Naambia dada, mimi hapa naomba basi nikutumia hata hela hapa kidogo, hela ya soda. Kwa pale kama mtu una nia zako za ajabu ajabu, unafungua ili upate hela ya soda.
Okay.
Yeah, kwa hizo zipo.
Home vipi unachukuliaje kwa kiona picha kama zile kwenye page yako ya Instagram?
Nyumbani kwangu mimi wananisupport sana na wanajua kazi ninayofanya.
Oh.
Kwa hiyo wananisupport kwa 100%.
Okay. Lakini familia ya dini, hii church nini?
So mimi,
Sawa.
yeah, ni dini lakini wananisupport, just imagine.
Bwana bwana.
Nimebarikiwa familia nzuri na wananisupport, wako dini lakini wananisupport.
Okay. Sawa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.